Masikitiko, utaona watu waenda Maka wakanunua maji yale mineral water wakata Zamzam. Ujinga. Zamzam ni maji kwa yakini, ni afia. Ni majaribio yaliyopitishwa na Mjapani mmoja, akasomea maji yote, akaenda akasomea maji ya Zamzam, akaona maji huathirika, maji yana hayati, maji hufurahika, hukasirika. Iko kaseti kamili, mimi nimeiona kule London, kaseti kamili ya kusomewa maji tu, na namna gani maji ukiyasomea dua hubadilika yakawa sampuli nyingine, ukiyatukana ile maji hufanya hasira, maji hufanya hasira ukiyatukana. Na kana maji ambayo kwamba yaathirika sana na yaathiriwa sana ni maji ya Zamzam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akana ayatun bainana wa baina almunafiqina annahum la yatadhallauna min Zamzam. Ukitaka kujua wewe ni mnafiki na ukitaka kujua wewe ni muumini, nenda Maka. Maji ya Zamzam ukipenda sana kunywa na ukionea raha sana ni muumini. Ukiona maji ya Zamzam hayana raha yoyote ni mnafiki. Wewe mwenyewe utajihukumu. Maji ya Zamzam hayana tamu kamwe haya, wewe ni mnafiki. Lakini ukiona raha na ukaona ni afia, maji ya Zamzam ni chakula. Taamu tumin wa shifau sukmin, ni chakula weza kuishi na ni afia. Sayyidina Abi Dharr kwa hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Muslim, alipokwenda kusilimu alikuwa hamjui mtume na hata kujulikana, amtafuta mtume, sababu ukimtafuta mtume likidhurika wewe. Basi aliketi msikitini siku kadha wa kadha, hana chakula, huna maji ya Zamzam. Akaniambia mpaka mwili wangu ukashikana ukafanya manofu ya manyama kwa maji ya Zamzam siku kadha wa kadha. Nenda kasome hadithi yake mzuri katika Sahihi Muslim, namna gani alitumia maji ya Zamzam mpaka akapata afya zaidi. Na kuna mtu mmoja alipatikana maradhi haya AIDS ya ukimwi, alifunga tu akaenda Maka siku 15 hali chochote, huna maji ya Zamzam, akaenda kikojoo, huna, akipata siku 15 imekuwa maradhi hana tena. Haya patikana karibuni maji ya Zamzam. Alimamu al-Baihaqi alikuwa maji ya Zamzam aweze kutunga zitabu zingi za kunufaisha umma. Basi zitabu aliotunga yeye ni zitabu alfu alfu kitabu kutunga, sio kusoma. Alitunga vitabu alfu. Alimamu Suyuti alikuwa maji ya Zamzam apate hadithi kama Ibn Hajar al-Asqalani, apate fiqhi kama Bulqini. Alikuwa vipi Imam Suyuti kisha baada yake? Na wewe ukina kwa nia yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiagizia maji ya Zamzam, akiagizia maji ya Zamzam kisha akiapa zawadi watu, akija mgeni alikimtilia maji ya Zamzam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiagizia hasa, leteni maji ya Zamzam, akiletea kwa madebe na mapipa. Serikali ya Saudia imesaidia alhamdulillah kuwa Madina msikitini imeweka maji ya Zamzam, huna haja tena kuagizia Madina. Yale maji ya Madina msikitini yote maji ya Zamzam. Ukiweko Maka utapata maji ya Zamzam, ukiweko Madina utapata maji ya Zamzam.